Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wa du'a'i fi shiddati warrakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakutana kwa mara nyingine kama ilivyo ada yetu kila siku ya Jumamosi tunazo dua za majmuu, dua za pamoja, na siku zote tumekuwa tukijuzana dua za pamoja zina baraka ndani yake, kwa sababu huwezi kujua ni kinywa cha nani ambacho kinaweza kikawa kina kabuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha safara ahadukum falyuwadda ikhwanahu almuslimin fa inna Allaha ja'ilu fi du'aihim baraka. Anapotaka kusafiri mmoja wenu, basi awaage ndugu zake Waislamu ili wamuombee dua, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kujaalia katika dua yao baraka. Wanawachuoni wakasema, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka baraka katika dua yao? Kwa sababu ni dua ya watu wengi. Kwa hiyo dua za majmuu zina baraka na majibu yake huwa ni ya haraka, kinyume na wewe peke yako ukikaa ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua hizi zinazosomwa siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, dua za pamoja ni dua muhimu sana kuyakabidhi matatizo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kwamba tunazo dua kwa wiki siku tatu, lakini tuna kawaida ya kufanya dua kubwa kubwa, na hii ni program ya kituo hiki kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12 tunapofunga mwaka, huwa tunazo dua ambazo ni kubwa kubwa. Moja katika dua kubwa ambazo hupata zikasomwa katika kituo hiki ni dua ya khawasu ya ndoto, dua ambayo tunataraji kesho kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaifanya katika uwanja huu. Na dua hii tumeitangaza takriban wiki tatu, kwa sababu ni dua ambayo ilikuwa inahitaji maandalizi, na maandalizi yenyewe ni kupata karatasi maalum Ambayo unatakiwa uilalie. Hivi ninavyozungumza, wapo ambao wamelalia wiki 3, kuna wengine wamelalia wiki 2, kuna wengine wiki 1, na wapo ambao wamechukua leo, watalalia usiku wa leo. Kwa kila mmoja atavuna kwa kadiri ya maandalizi yake, kwa sababu kila ndege anaruka kwa ubawa wake. Karatasi hiyo tulielezana, sio karatasi ya kufungia vitumbua au mandazi. Ni karatasi ambayo imeandikwa dua maalum, na hii dua ina uwezo mkubwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kufungua ndoto zilizofungwa. Wewe ukijiona unalala mpaka inafika asubuhi hujaota, jambo hilo si la bahati mbaya, ndoto zako zimefungwa. Kwa sababu mchawi anapokuroga, iwe katika afya, milango ya mali, milango ya biashara, ndoa na kadhalika, hakuachi hivi hivi, lazima azifunge ndoto zako. Kwa nini anazifunga ndoto zako? Kwa sababu ndoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bushra min Allahi ta'ala, ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana Allah akakuonyesha jambo zuri kupitia ulimwengu wa ndoto, anakushajaisha ufanye harakati ya kuliendea jambo hilo ili uishi maisha mazuri. Lakini ndoto yawezekana unaonyeshwa jambo baya ambalo umefanyiwa au maadui wana mipango ya kukufanyia. Allah anakuonyesha kupitia ulimwengu wa ndoto ili ufanye harakati ya kuyaepuka mabaya hayo. Kwa hiyo ukiona umefungwa, mchawi anataka usipate taarifa ya kurogwa kwako kupitia ndoto, kwa sababu ndoto inaweza ikakujulisha umefanyiwa nini na ni nani aliyefanya. Kwa hiyo wachawi huwa ni waoga sana. Ndio tukasema yule ambaye analala haoti asidhani ana kheri, ana shari kubwa sana. Lakini pia wapo ambao wanalala wanaota vizuri kabisa, lakini ikifika asubuhi wamesahau ndoto. Tukasema hao wanasahaulishwa, hawasahau kwa bahati mbaya, na anayetumika kuwasahaulisha ni shaitani wa kijini. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na hakuna aliyenisahaulisha kukumbuka mambo isipokuwa shaitani. Mahallu shahidi, pointi yetu, shaitani ana uwezo wa kukusahaulisha ndoto. Na kwa nini shaitani anakusahaulisha ndoto? Kwa sababu ndiyo hutumiwa na hawa wachawi. Tunaambiwa as-sahiru washaitani qarinani iltaqaya fi ma'siyati llah, mchawi na shaitani hawa ni washirika wawili, wamekutana kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yapo mambo ambayo mchawi wa kibinadamu hawezi kukufanyia moja kwa moja mpaka amtumie shaitani wa kijini, na ndiye huwa anatumika kukusahaulisheni ndoto. Unaota, ikifika asubuhi wewe unakumbuka nimeota, lakini kile ulichokiota tayari umekwisha sahau. Kwa hiyo dua ya khawasu ya ndoto ni kwa ajili ya kuondosha miguso ya kishaitani na miguso ya kichawi inayokusahaulisheni. Lakini tukasema dua ya kesho inasaidia kwa wale ambao wanalala wanaota, ikifika asubuhi wanakumbuka, na wakienda kwa wataalamu au kwa mashehe kwa ajili ya kuomba tafsiri, wanapewa tafsiri zenye kubashiri mambo mazuri, zenye kubashiri mafanikio, ima kufanikiwa kwenye afya au katika biashara au katika mali au katika ndoto na kadhalika. Lakini wallahi wamekuwa ni wenye kuyasubiri mafanikio hayo, wanaishia kuyaona kwenye ulimwengu wa ndoto tu, lakini katika maisha yao ya uhalisia hawafanikiwi kwenye afya, kwenye mali, kwenye biashara na kadhalika.
Tukaeleza tukasema kwamba mchawi anapokuona wewe una nyota ya kufanikiwa, huwa anaweka katikati yako wewe kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona katika ulimwengu wa ndoto. Tukasema dua ya kesho ni rasmi kwa ajili ya kuondosha vipingamizi hivyo ili watu waweze kuyafikia mafanikio walioyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Lakini mwisho kabisa, wapo watu ambao wanaota, ikifika asubuhi wanakumbuka, lakini wanapokwenda kwa mashehe kuomba tafsiri, wanapewa tafsiri zenye kubashiri mabalaa, zenye kubashiri maafa, zenye kubashiri kuporomoka kwenye mali, kwenye biashara na kadhalika. Na kweli wasipochukua tahadhari, mabalaa hayo yanawafika. Wengi wamefikwa na mabalaa kwa sababu ya kupuuza ndoto. Dua tutakayoisoma kesho ni rasmi lidafi albalai wal afat, kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee mabalaa na maafa ambayo huenda tumeyaona kupitia ulimwengu wa ndoto, au yale mabalaa ambayo hatujayaona. Ni mambo manne ambayo tunakwenda kuyafanya kesho. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Lakini tukasema wapo watu ambao waliutumia ulimwengu wa ndoto vizuri, ikawa ni sababu ya kufanikiwa. Tazama wakati wa Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, yule mfalme alipolala akaota sab'u baqarati simani, ng'ombe saba wanene, ya akuluhunna sab'un ijaf, wanaliwa na ng'ombe saba wembamba, wa sab'u sumbulati khudhuru, na mashuke saba ya rangi ya kijani kibichi, wa ukhara ya bisati, na mengine makavu. Aliposhtuka kutoka usingizini hakuidharau ndoto. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni kanuni toka enzi na enzi watu kuthamini ndoto, wakijua kwamba unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto kuishi vizuri katika maisha yako ya uhalisia. Mfalme huyu hakudharau ndoto, aliwaita washauri wake akawaambia, usiku wa leo mimi nimelala, nimeota ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba na mashuke saba ya rangi ya kijani na mengine makavu. Ya ayyuhal malau aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun, enyi washauri wangu, naombeni mnipe tafsiri ya ndoto yangu hii ikiwa nyinyi ni wajuzi wa kutafsiri ndoto. Washauri wake wakamwambia, adghathu ahlam wama nahnu bitawili alahlami bialimin, hizo ni ndoto zilizoparaganyika hizo, na wala sisi sio wataalamu wa kutafsiri ndoto. Na hata hii leo ukimfuata asiyejua kutafsiri ndoto atakwambia bana, ndoto hiyo haina misingi sahihi ya kupewa tafsiri. Kumbe hana maarifa ya kutafsiri nini, ya kutafsiri ndoto. Kisa ni kirefu, lakini mwisho kabisa alifuatwa Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, ambaye alikuwa gerezani, na taarifa za Yusuf alizileta yule kijana aliyokuwa amefungwa gerezani pamoja na Nabiyullah Yusuf alayhi salam, baada ya yeye kupewa tafsiri kwamba wewe utashinda kesi hii, utaonekana hauna hatia. Yule kijana akasema, nitumeni kwa mtu nitakuleteni tafsiri hii. Kweli akatumwa, akaenda gerezani. Alipofika kamwambia Yusufu, ayuha sidiq aftina fi sab'i baqaratin siman yaakuluhunna sab'un ijaf, ewe Yusuf, tunaomba tafsiri ya ng'ombe saba wanene ambao wanaliwa na ng'ombe saba wembamba na mashuke saba ya kijani na mengine saba makavu, tupe tafsiri hii. Pale pale Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wasalam akawaambia, watakuja kuvuna, watalima miaka saba mfululizo. Katika hiyo miaka saba mfululizo watapata mazao na watavuna sana, lakini itakuja miaka mingine saba ya dhiki, ya shida, itakula vile walivyovipata, isipokuwa vichache tu walivyoweka hazina.
Kwa hiyo wakapewa ushauri, watakapolima, watakapovuna, wasile vyakula vyote, waweke akiba, na kweli wakaweka akiba. Baada ya miaka 7 ile ya kupata, ilikuja miaka 7 ya shida. Sasa wale ambao hawakuota katika miji iliyoizunguka Misri wakawa hawana chakula, wakawa wanafuata chakula Misri. Hawa watu wa Misri wamepata faida kwa sababu gani? Kiongozi wao alipewa ndoto, akautumia vizuri ulimwengu wa ndoto, ikawa ni sababu ya kuishi maisha mazuri. Ndivyo ilivyo mimi na wewe, tukiutumia vizuri ulimwengu wa ndoto tutaishi maisha mazuri, tutafanikiwa katika afya zetu, tutafanikiwa katika milango yetu ya mali, tutafanikiwa katika biashara zetu, kwenye ndoa zetu na mambo mengine yanayotaalaki na maisha, tukiutumia vizuri ulimwengu wa ndoto. Sasa unautumiaje ulimwengu wa ndoto kama huoti? Unautumia vipi ulimwengu wa ndoto kama unaota ikifika asubuhi umesahau? Lakini unawezaje kuutumia ulimwengu wa ndoto ukafanikiwa kama katikati yako wewe kuna awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinavyokuzuia wewe kuyafikia hayo mafanikio? Utautumiaje ulimwengu wa ndoto vizuri ili uweze kuishi vizuri? Hii ni hatari sana hii. Lakini mkiupuuza huo ulimwengu, yatakufikeni kama yalivyowafika wenzenu. Mifano tunayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kwenda kupigana vita vya Uhudi, alilala usiku, ikamwijia ndoto, akaota ng'ombe anachinjwa, kisha akaota kwenye makali ya upanga wake kuna ufa, akaota ameingiza mkono wake kwenye kofia ya vita. Walivyokucha asubuhi, tazameni, huyu ndio mtume, hakudharau ndoto. Nani anayemfikia mtume? Hakuna hata anayemkaribia. Sasa mtume hakudharau ndoto, mimi na wewe tudharau ndoto ni kina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam pamekucha asubuhi, kawakusanya maswahaba wake, tena wale maswahaba muhimu wakubwa wakubwa, kisha akawaambia, inni qad raaitu wallahi khaira, enyi maswahaba wangu, hakika mimi ninamuapa Mwenyezi Mungu nimeona kheri. Tena mtume hakusema ameona ndoto, akasema nimeona kheri, yani ndoto kaita kuwa ni kheri. Kwa hiyo mtu asiyeota huyo hana kheri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni qad raaitu wallahi khaira, hakika mimi ninamuapa Allah usiku wa kuamkia leo nimeona kheri. Masahaba wanamuuliza ni kheri gani hiyo ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia inni raaitu anna albaqara tudhbahu, nimeota ng'ombe anachinjwa, kisha nimeona fi dhubabi saifi thalmatan, kwenye makali ya upanga wangu kuna ufa, lakini nimeota adkhaltu yadi fi dir'in hasina, nimeingiza mkono wangu kwenye kofia ya vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam taawala albaqara anna jama'ata min ashabihi yuqtalun, akatafsiri yule ng'ombe aliyechinjwa kwenye ndoto, kundi la masahaba wake litauliwa. Akatafsiri ule ufa aliyouona kwenye makali ya upanga wake, rajulu min ahli baitihi yuqtal, kuna mmoja katika watu wa nyumbani kwake atauliwa. Wataawala yadahu allati adkhalahu fi dir'in hasina, akatafsiri ule mkono aliyouingiza kwenye kofia ya vita kwamba kinga yao na msaada wao vile vita vipiganwe ndani ya Madina. Mtume akawashauri wasitoke kwenda Uhudi kwa sababu ya hii ndoto. Kama ndoto ingekuwa ni jambo la faa kupuuzwa, wala mtume asingewaambia tupiganie Madina, si ni ndoto tu. Lakini akawaambia jamani, kulingana na ndoto hii tubakieni Madina, tusitoke. Masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, kama unaturuhusu na sisi tutoe rai, tusiufanye mji wetu kuwa ni mji wa vita. Tutakaopata hasara ni sisi, tutaharibiwa miundombinu. Hawa mabwana wanaweza wakawaua wake zetu, watoto wetu, wazee, na sisi tutaonekana kuwa ni waoga, na tukionekana kuwa ni waoga itakuwa ni sababu ya kutuonea mara kwa mara. Hawa tutoke tukapigane nao huko huko.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuata rai ya masahaba, wakatoka wakenda Uhudi. Kilichotokea ni nini? Kweli masahaba 74 wakauliwa, kama alivyotafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ng'ombe alikuwa akichinjwa kwenye ndoto ni kundi la masahaba wake litauawa. Na pia Hamza ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akauawa kwenye vita hivyo, kama alivyotafsiri ule ufa niliouona kwenye makali ya upanga wangu, rajulu min ahli baiti yuqtal, mmoja katika watu wa nyumbani kwangu atauliwa. Na kweli akauliwa Hamza ibn Abdul Muttalib. Kisha akatafsiri, tungebaki Madina, ndio ule mkono kuingiza kwenye kofia ya vita, haya yasingetufika. Hawa wameharibikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu wameupuuza ulimwengu, kuutumia vizuri ulimwengu wa ndoto. Kama ambavyo mimi na wewe tunaweza tukafikwa na madhila makubwa endapo tutaudharau ulimwengu wa ndoto. Sisi sio wapuuzi kuiandaa dua kubwa hii na tukaamua kuitangaza takriban wiki 3, tena kwa kutumia redio mbili. Nyie mnajua, unafikiri redio ya Afya tunalipa bei gani? Kwa mwezi tunalipa milioni 3. Redio Ikra kwa mwezi mmoja tunalipa milioni 2. Hayafanya mahesabu wiki 3 ni kiasi gani? Kwa sababu ni kazi ya wito na tunataka tukusaidieni. Ndio maana tukasema chukueni karatasi, lalieni hizo karatasi, na karatasi zimeanza kuleta bishara njema. Napigiwa sana simu, na miongoni mwenu mpo humu mnanipigia sana simu. Shekhe, mimi nashukuru, nilikuwa sioti, nimeanza kuota. Wengine wanasema shekhe, mimi nilikuwa nikiota ikifika asubuhi nasahau, kumbukumbu imerejea. Wapo ambao walikuwa wana mambo mazuri, lakini kulikuwa kuna vipingamizi katikati yao. Sasa hivi wameanza kuona mwangaza kabla hata ya siku ya kesho. Na mimi naamini wewe ambaye bado hujaona siku ya kesho, biidhnillah unakwenda kuona mwanga. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Kesho jitahidini muwahi mapema. Nilikuwa nizungumze sana, lakini ninao wageni hapa kama mnavyoona. Huku kuliani kwangu ni mgeni mwenyeji, nyinyi mnamfahamu, Samahat Sheikh Khalifa Makarama. Amekuja hapa Mwanza kwa ajili ya kuandaa jambo maalum. Ya maandalizi yakikamilika mtapewa taarifa. Tunaye hapa kulia. Lakini pia kushotoni kwangu tunaye shekhe. Huyu ni shekhe mkubwa, anaitwa Shekhe Shabani Muhoro. Kwa wale ambao walikuweko Nera wao wanafahamu, wanamfahamu. Lakini wale ambao wameanzia Yutani na hapa hawamjui Shabani Muhoro. Leo tutampa fursa, atasalimia, atasema. Lakini anayefuata hapa yeye anapenda kuitwa mwalimu. Yeye hapendi kuitwa shekhe, japokuwa ni shekhe. Yeye anaitwa Mwalimu Juma Kinyogoli. Ni matata sana katika mihadhara ya Biblia, na hata hapa Mwanza alishakuja enzi zile, nyinyi wenyewe mnafahamu kama mlikuweko. Pia tunaye na yeye amekuja wakishirikiana na Sheikh Khalifa Makarama kwa ajili ya kuandaa jambo kubwa katika mji huu wa Mwanza, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia litafanyika pale Furahisha, tusemeni inshallah. Pia anayefuata ni Sheikh Bakonzi. Sheikh Bakonzi naye ni muhadhiri, ni mwanada'wa. Dar es Salaam wana vituo, ukisikia ile Albayani ni katika vituo vyao, ukisikia Markazi Safina ni vituo vyao, vituo kama hivi. Pia na wenyewe huwa wanafanya majambo makubwa sana, wakiamua kuungurumisha mji wa Dar es Salaam, lile jiji huwa linazizima. Naye pia amekuja kwa ajili ya kuandaa jambo kubwa pale katika uwanja wa Furahisha. Na mwisho kabisa anafahamika, aliwahi kuja hapa na Sheikh Makarama akazungumza. Ni Sheikh Ibrahim eh? Ni Sheikh Ibrahim alishawahi kuja hapa. Wote, timu yote hii imekuja kwa ajili ya kuandaa jambo kubwa, jambo ambalo litaufanya mji wa Mwanza kuwa ni gumzo baada ya yale majambo yaliyofanyika mwaka ule Furahisha kupitia Sheikh Sharifu Matongo. Nafikiri hii itakuwa ni namba 2, tusemeni inshallah. Tutafanya jambo kubwa, tusemeni inshallah. Kesho wao watasema kwa sababu wametoka safari, wamechoka, lakini leo nitampisha Sheikh Shabani Muhoro azungumze machache. Nilikuwa nizungumze kuhusiana na Al-Ahlamu Sirapu pamoja na mafuta ya nyundo ya upako na fusho la nyundo ya upako. Pisi dukani zimebaki chache sana. Jana kundi lilipotoka hapa lilikwenda likashambulia dawa.
Mimi ninadhani dawa zilizobakia ni pisi 100. Na nyinyi mnajua jambo tukilitangaza Radio Afya huwa wanamiminika hapa wasiokuwa Waislamu, huwa wanashambulia dawa kama mchwa. Sasa wewe ambaye una shilingi 10,000 hutaki kuchukua leo, kesho tusije kulaumiana. Mali ghafi tumeyapata kwa taklifa kubwa, taklifa kubwa imetuchukua. Hatuwezi kukudanganya tukakuandalia dawa isiyokuwa yenyewe. Jitahidi, una pesa yako, ukitoka hapo nenda dukani kachukue. 10,000 unapatiwa dawa ngapi? Dawa tatu. Ni kama vile bure. Tuliona tukitoa moja hatutakusaidieni. Tutoe tatu zishirikiane, mambo yaweze kuwa mazuri. Kwa hiyo Samahat Sheikh Shabani Muhoro faliyatafadhal mashkuran, na hapa utakuwa unatazamwa dunia nzima kupitia TikTok na Zainab Online TV. Sawa Sheikh, faliyatafadhal mashkuran.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.